Hii ni Ipinda Online TV na leo ni bahati nzuri sana tumekutana na Nabii Luka, lakini atajitambulisha kwamba yuko eneo gani na hudumu wapi. Karibu Nabii. Kwa faida ya watazamaji, unaitwa nani na unafanyia huduma wapi? Karibu.
Asante sana. Niko majina yangu naitwa Nabii Luka, niko Matema, ndiko huduma yangu inapofanyika Matema.
Asante. Jina la Nabii Luka tumelisikia sana. Tumesikia sana na mambo unafanya Matema. Kuna habari ambayo tulikuwa nayo kwamba kuna mtu wakati uko Matema ng'ambo pale panaitwa nini, Ikombe.
Ikombe.
Naona kuna jambo kubwa ambalo uliwashangaza watu wa Ikombe, swala ambalo walikuwa wanasumbuliwa muda mrefu sana, lakini baada ya kufika Nabii Luka ikatatuliwa kwa haraka. Hebu tueleze tuone ilikuwaje huko hadi watu wa Ikombe walifanya. Karibu.
Nashukuru sana, ni kweli na Ikombe tumefanyika huduma kubwa, lakini hasa ni jambo ambalo limefanyika kubwa zaidi ni katika jambo la eneo linaloitwa Kirondo.
Kilondo.
Kirondo ni kutoka Ikombe kwa mbele.
Hivi Ikombe iko mkoa gani?
Ikombe iko Kyela,
Iko kia mkoa gani?
kwa mkoa wa Mbeya.
Mkoa wa Mbeya,
Ya, lakini Kirondo iko Ludewa.
Ludewa.
Ludewa
Uko wapi wanaitwa mkoa gani? Ruvuma huko.
Ruvuma.
Yes.
Huko ndio kulifanyika jambo kubwa sana ambalo kulikuwa na bibi mmoja ambaye alitawala kijiji. Alikuwa ana uwezo wa kusababisha nyoka mkubwa wa vichwa 12. Na wana kijiji walikuwa wanaweza hata kulala kwa sababu ya yule bibi. Na inatosha hata shule zilifunga.
Kwa yaani shule zilifungwa.
Ya, kwa sababu ilikuwa inatokea kama wakiwa mstarini pale kwenye gwaride ya shule. Ilikuwa inatokea nyoka wa vichwa 12. Wote wanadondoka chini wanafunzi.
Hiyo kwenye video hiyo live.
Hiyo ni live. Hiyo ni live kabisa.
Nyoka mwenye vichwa 12
anatokea ghafla hivi watu chini. Na hata ukiwa ofisini mpaka ofisi za watendaji zilifungwa. Kwa hiyo hata mtu anayekaa ofisini kitu kama hicho.
ofisi ya mtendaji, Ofisi ya mtendaji.
Yeah.
Shule Zilifungwa.
zilifungwa. Hapakuwa na amani katika kile kijiji kabisa. Yule bibi nasikia kwa historia sasa, anasema waliwahi kuchukua maamuzi ya kumpiga kwa mawe hata wakamuua. Walipomuua akamfunga jiwe kiunoni. Wakaenda kumtupa baharini. Kwenye ziwa Nyasa ile.
Ziwa Nyasa.
Akamtupa hapo katikati ya maji, akazama na ile jiwe kwenda chini, maana ile jiwe ukifungwa inakusaidia kwenda chini. Lakini cha kushangaza anafika nchi kavu, yule bibi ashafika nchi kavu, anasema poleni kwa kazi.
Yaani wamemtupa kwenye maji.
Alikuwa amekufa kwanza. Wamepiga wameua. Lakini baadaye wakamfunga jiwe wakamtonesha kwenye maji. Lakini wanaenda sasa kwamba tumemaliza kazi, kufika nchi kavu, mtu ni mzima, yeye anasubiri pale waende nyumbani.
Ikombe hapa?
Hapa ni Kilondo.
Kilondo hapo.
Kilondo la Ludewa hiyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yalifanyika katika mji ule, lakini baadaye wale watu wakakaa wakasema kuna mtu wa Mungu ambaye anataka kusaidia katika jambo hili. Na isitoshe kwamba kiufupi kwamba watu wa Mungu wengi waamini kwamba mtu wa Mungu anaweza kaidhibiti nguvu ya giza na kuitokomeza kabisa. Lakini inawezekana sana. Na hiyo ndio kazi ya watumishi wa Mungu.
Ndio.
Kazi ya mtumishi wa Mungu ni kazi ya kwenda sehemu ambako watu wanaogopa kufika. Alafu yeye ndo anasikia aende akasaidia kijiji na kukipa nuru ya Kristo. Kwa sababu katika andiko anasema Kristo ni nuru au ni taa ya maisha yetu. Kwa unapoingia mtumishi wa Mungu lazima ile giza inyamaze kimya. Kwa hiyo tulifika kule tulipoitwa, tukaenda. Baada ya kufika eneo lile kweli bibi tukamkuta.
Mkamkuta yule bibi.
Yule bibi 12.
ambaye anakuwa na nyoka ya vichwa 12.
Basi tukamkuta yule bibi tukamsalimia pale. Na akatusalimia.
Wala kuogopa.
Utaogopa nini? Mtu umemwamini Kristo Yesu. Kikubwa ni kwamba mnapopambana na nguvu za giza usiwe na vya kwao vya giza. Yaani kama huna vya kwao, wewe usiogope. Ila kama una ujanja unaotumia, kama kuna ilizi, kuna chochote kilichomeza, yaani kuna kitu kilichofunga mwilini mwako, hapo ndio usikutane na nguvu za giza, maana utapigwa shoti.
Yes.
Lakini kama ni Kristo tu, popote wewe nenda.
Ilikuwaje?
Kwa hiyo baada ya kufika pale nikapokelewa na viongozi. Bahati nzuri swali lilikuwa lilikita kwenye serikali.
Alienda hadi kwenye serikali.
Ya, kwa sababu aliyekuja kuniita pale Matema ni wana serikali wa eneo lile
ambaye
alikuwa ni mtendaji kaimu na baadhi ya watu wake wa karibu walikuja kuniita pale, na yule bibi alikuwa ni bibi yake na yule mtendaji. Kwa alikuja kifamilia, pia alikuja kiserikali.
Serikali.
Yeah. Kwa tulipofika pale tukamkuta yule bibi. Na baada ya kumkuta yule bibi tukasemea naye. Kwa hiyo nikamhoji yule bibi. Tulifika muda kama mida kama hii.
ya saa 11 tunafika eneo lile ya tukamuuliza bibi, samahani, tumekuja si hapa kwa ajili ya mambo ambayo tunalalamika kama ni kweli kwamba kuna mambo yanatokea hapa ya kichawi, watu wanakufa kwa ajili yako.
Hakuna moja. Mm. Mm. Mm.
Akasema ni kweli, mimi naua watu.
Hii alisema kabisa hivi.
Ya, sema ni kweli mimi naua watu, naloga.
We.
Unalogaje? Anasema nina vitu ambavyo natumia kwa ajili ya kuloga. Na tunalia watu kwenye mlima kule pale Kilondo kuna mlima kidogo pembeni hapa.
Mhm.
Sasa kuna mlima ambao tunatumia kwa ajili ya ni mlima wa kwao, sijajua hata jina lake kwa sababu mimi kule ni mgeni sana.
Mlima gani huo? Mlima gani huo? Sawa sawa.
Tupenda kwetu hapa ni milima hii ya Livingstone, sababu hata kule ni Livingstone hiyo hiyo.
Aha. Mhm.
Ya. Kwa baada ya yule bibi kwanza kunieleza kwamba tunakula watu, lakini watu tunaokula tunalia kwenye mlima, pembezoni mwa mlima huu. Anasema tumetandika vizuri, ndio tunakulia watu pale. Kwa namna gani? Anasema mtu akifa huwa hatumli siku hiyo. Hayo ni mambo ya rohoni sasa.
Mhm.
Hatumli siku hiyo, anakaa siku tatu. Siku ya tatu ndipo wanapoenda kuchukua ile maiti ikiwa imeoza. Kwa wanakula wao, baada ya kula wanachukua kwenye bakuli, wanatembeza nyumba kwa nyumba. Maana ukuta wewe una Yesu anakuambia chama, kwa sababu una nguvu ya kudhibiti wao, unachama, unakula.
Kinamna gani sasa?
Maana ni kiroho sasa, maana kichawi.
Kichawi.
Wanakuja nyumba kwa nyumba.
Kwa shangaa hivi tumelala hatuna kitu chochote, tunalishwa nyama za watu.
Mnalisha nyama za watu.
Mama.
Na kuuliza watu wamewahi kula nyama, watu wanasema hatujawahi kula, lakini wamewahi kula kiroho. Yeah. Kwa ni mambo kama haya ambayo yalijitokeza katika mji huo.
Eh? Mm.
Akaeleza mambo mengi sana. Kweli pale mimi nikajaribu kuomba kwa wanakijiji kwamba jamani, naombeni kazi itakuwa ni ya kesho kwa sababu ya muda ulikuwa umeenda.
Mm. Mm.
Kweli kesho watu wakajaa pale wengi sana, mali ilipigwa ngoma ya kijiji, sababu ni taharuki ya kijiji kizima.
Mm. Hii kizima.
Kijiji kizima. Kwa watu wakajaa pale. Baada ya kujaa watu, ikabidi nikaanza kwa andiko la Mungu. Tukasoma andiko ambalo tulisoma lilikuwa linahusu habari ya Yesu.
Ilikuwa kesho yake sasa.
Ya, tulisoma habari ya Yesu ambaye alitawala kijiji katika Matendo ya Mitume, alitawala kijiji kizima, na alipokuja Paulo na Barnaba wakafika mahali yule uchawi wake ukawa umetokomelea pale.
Mm. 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 Mm.
Kwa baada ya kuhubiri habari hizo wakawa wamefika mahali wameelewa.
Mm.
Basi baada ya kuelewa nikamwambia bibi, naomba unishike mkono tuombe, tukachukue vitu vyako. Kwa hiyo bibi akasema hapana, mimi nilijua ulivyokuja wewe utanisaidia kwenda kuchukua. Kaambia hapana, mimi nakuombea nakupa nguvu wewe ya Mungu ambayo wewe huna. Naomba baada ya kuomba napewa nguvu nyingine ambayo utachukua vile vitu havitakudhuru kabisa, utavileta hapa nje. Kweli yule bibi akakubali, tukaomba, akaingia ndani akaenda kuchukua.
Hapo hapo kwanza, ina maana hata yeye pia alikuwa anatamani sana achane na
Alikuwa naye anatamani kuachana ile nguvu, lakini asiweze kwa sababu ilikuwa inamshurutisha ile nguvu, lazima afanye yale.
aha. Alikuwa hawezi kuacha peke yake.
Ya.
Mhm, tuendelee.
Kwa baada hapo yule bibi akatamani kwamba naye aache ile kazi, lakini kwa neema sana nabii amekuja katika ule mji.
Mm.
Kwa nikamwambia kachukue vitu vyako. Alipoingia bibi kuchukua vile mle ndani, akabeba kweli, alileta vitu vingi sana kwenye ungo.
Mm. Mm.
Chupa nyingi nyingi zilikuwa zimefungwa hapa. Lakini baada ya hapo nikamwambia chupa hizi, chupa za maji za nani za hizi za dawa dawa za watoto hizi, zile chupa zile.
Chupa za aina gani? Aha, wameweka vikorokoro vyao mle ndani. Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna vitu vya ajabu mle vimewekwa mle. Ni vimajini kiufupi.
Ni majini sasa.
Lakini sio kinachotesa jamii. Kwa pale alikuletea kama wewe huna macho ya kuona, unaweza kusema ni hivi. Lakini havikuwa vile. Kinachotesa jamii, kinachosumbua jamii pale hakikuwa ni kile.
Mm. Mm.
Basi nikawa nimefika mahali nikamwambia bibi, naomba uvilete vile vitu.
Mm.
Akaleta pale nje. Baada ya kuleta nikamwambia bibi, hivi vitu ndio vinavyosumbua jamii?
Mm.
Akasema ndio. Nikamwambia sawa. Lakini katika kuinama kuomba, roho ikaniambia sio hichi. Yaani hivi ni kweli ni nguvu ya giza, lakini sio kinachotesa jamii.
Sio hiki.
Sio hiki.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi nikamwambia bibi, naomba niletee kitu ambacho kinasumbua jamii hii.
Jamii.
Akasema hicho sitoi.
Ulijuaje wewe nabii kwamba sio hiki?
Unapoitwa nabii manake ni muonaji.
Mhm.
Kiufupi, nabii kitafsiri yake ni muonaji.
Aha. Mhm.
Kwa hiyo nabii lazima uone.
Mm.
Unabii ni lazima uone, na unabii hatusomei.
Mm. Mhm.
Unabii ni kipaji cha Mungu ambacho anampa mtu apendavyo yeye.
Mm.
Ni karama.
Mhm. Mhm.
Ya, kwa hiyo baada ya hicho kuna sauti ikaniambia kwamba hivyo kwenye ungo sio vyenyewe ambavyo vinatesa jamii hii. Sawa, hivyo ni na vyenyewe ni nguvu za giza, lakini sio vinavyotesa jamii.
Mm.
Lakini baada ya kumwambia bibi akaamua, nikamwambia bibi, inabidi ulete vile vitu halisi ambavyo ndio vinasumbua jamii hii. Hivi Mungu amekataa. Kwa ile bibi akasema sawa, lakini hicho kitu mimi sikitoi. Kwa sababu ndio uhai wangu, nikitoa nitakufa.
Eh, ndio ile nyoka ni.
Ya. Ndio ile nyoka sasa. Kaambia bibi, nimesema utoe vile vitu muhimu, sio hivi. Na pale palikuwa na wazee ambao walikuwa pale kwa ajili ya kushuhudia Kwamba atakapopokea nabii hivi alivyo kwenye ungo, utajua kwamba huyu nabii hana. Wana wao walikuwa wanajua kwamba vile vitu sawa ni vya giza, ila sio kinachosumbua jamii yao.
Na wao wanajua
Wanajua kabisa, lakini walipoachana nabii sasa utasemaje? Kwa hiyo nikawa nimefika mahali nikamwambia bibi, naomba niletee kitu kile kile ambacho ndio kinasumbua jamii nzima hii. Akasema siwezi kutoa hicho. Na aligoma kabisa. Alikataa kabisa. Wakachukua mawe kana kijiji wampige tena mawe, nikamwambia hapana, huyu si mlimpiga mkaua, mkaweka kwenye maji akatoka.
Mkaua, Akatoka.
Kwa hiyo ni jambo tu la kiroho, niachieni mimi, nipeni niondoke naye. Kwa hiyo nikawa nimemwomba yule bibi niondoke naye nije naye Matema. Kwa wale watu wakasema tunashukuru kwa sababu sisi kwetu imekuwa tatizo. Kumruhusu kwenda naye wewe sio shida, inabidi uende naye. Mmoja kati ya wanakijiji akasema, mtumishi, tunashukuru kwa sababu ya msaada wako, lakini tunakuhofia hata wewe kwa sababu utafika naye Matema. Kwa sababu huyu bibi ana ile nyoka ya vichwa 12. Na ile nyoka ndio ambayo iko kwenye maji pia. Kwenye ziwa, kumbe kwenye ziwa wanavyojua wao kuna manyoka yale ya vichwa 12 yapo kati, yapo chini ya maji, katikati ya maziwa haya mabahari yapo haya manyoka. Wasema ukipita na huyo bibi lazima mtazama tu. Nikamwambia hapana, bibi atafika tu Matema. Nipeni niondoke naye. Kwa hiyo tukaondoka na yule bibi mpaka kufika. Kwanza tuliondoka tukawasha boti, tukawa tunaondoka. Katikati tulipotoka usawa kutoka hapa Ipinda mpaka maeneo labda wa boda. Ghafla tukaanza kuona wimbi kubwa linakuja na kutisha kabisa. Maana yule bibi anakataliwa na yale maji.